Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na Waislamu, Biblia si maneno ya Mwenyezi Mungu. Kulingana na Waislamu, hakuna Taurati ya kweli, hakuna Injili ya kweli, hakuna Zaburi ya kweli. Kwa sababu gani? Viliharibiwa na vilitiwa mikono. Lakini hivyo hivyo vilivyoharibiwa na hivyo hivyo vilivyotiwa mikono na hayo hayo ambayo yanaitwa maneno ya Paulo, mtume wao Muhammad ndiye ametabiriwa humo ndani. Sasa nataka uwaelewe hawa Waislamu, ujue ni watu wa aina gani. Leo watakuja tuambie Biblia si maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hayo ambayo si maneno ya Mwenyezi Mungu, mtume wao yumo ndani na wanayakubali hayo. Kulingana na Waislamu, Biblia imetiwa mikono, imeandikwa na Warumi, imeandikwa na Paulo, lakini hayo hayo maneno ya Paulo, hayo hayo maneno ya Warumi wanakuja kuyanukuu kwa Waislamu wenzao wakisema mtume wao yumo ndani. Mnataka tuwaeleweje? Saa zingine Waislamu watu tunawaambia muna akili za kimsikiti. Kwa sababu gani? Leo mnaamka hivi, kesho mnaamka hivi. Jana mnasema Biblia si maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo hii hayo hayo ambayo si maneno ya Mwenyezi Mungu, mtume wenu ametabiriwa humu ndani na mnataka tuyakubali. Hizo si akili za kimsikiti ni nini? Kama huyu bwana hapa ambaye anasema Kumbukumbu la Taurati 18:18 imemtabiri mtume wao. Kulingana na huyu hakuna Taurati ya kweli, Taurati imeingizwa mikono, lakini hiyo hiyo iliingizwa mikono eti imekuja kumtabiri mtume wao, na mnataka si tuamini. Ndugu zangu Waislamu, simwache huu unafiki. Kama mtasema hamkubali Biblia, ikataeni na moyo mmoja, na kama mtaikataa muikatae na moyo mmoja, na kama mtaikubali muikubali kwa moyo mmoja. Sije kesho mkaja mkasema ho, hii Biblia si maneno ya Mungu, ni maneno ya Paulo, lakini hayo hayo maneno ya Paulo ndo mnasema yamemtabiri mtume wenu. Je, mnataka hawa Waislamu wenzenu wawaelewe vipi? Kama jana yake mnasema si kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini hapo hapo mbona mnasema si kitabu cha Mwenyezi Mungu, hicho hicho kilichotoa mikono ndo hapo mko busy mchana na usiku kumtafuta mtume wenu na tochi hapo ndani ya hicho kitabu ambayo si hayo maneno ambayo si ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu gani mnamtafuta Muhammad ndani ya Biblia, na hapo ndani ya Biblia ndio mnatuambia si maneno ya Mwenyezi Mungu? Ni kwa sababu gani Waislamu? Ndio maana saa zingine tunawaambia muna akili za kimsikiti. Kwa sababu gani? Hamujielewi. Leo mkija na andiko hili, kesho mnakuja na hili, kesho hili hili. Ah, si maneno ya Mungu, hakuna Torati ya kweli, hakuna Injili ya kweli. Lakini hapo hapo ambapo hakuna Injili ya kweli, mtume wenu yuko hapo. Je, Waislamu mnataka umma uwaelewe vipi? Mnayakubali maneno ya Biblia ama hamyakubali? Je, kuna maneno ya Biblia, kuna maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia ama hakuna? Kama mnayakubali yakubalini yote, na kama mnayakataa semeni hakuna maneno ya Mwenyezi Mungu, imetiwa mikono.
Tupate kuzungumza kwa upana zaidi, lakini mukhtasar tu ni kwamba katika mtume ambaye amepata bahati ya kutabiriwa na manabii zaidi ya manabii 20 katika vitabu vilivyotangulia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa acha tusikize huyu mwalimu kutoka nchi ya Tanzania anaitwa Mwalimu Saidi Kinyogori. Tumsikize.
Ni Mtume Muhammad, ni Mtume Muhammad amepata bahati hiyo. Sasa mimi nataka nikupe maandiko mawili tu mukhtasar, yafanyie kazi haya, alafu Mungu akijalia, ukipatikana mjadala unaohusu Mtume Muhammad, watu ndio watangamua kwamba kumkataa Mtume Muhammad ni hasara kubwa kiasi gani. Ukisoma katika 18:18 Kumbukumbu la Torati, wangekuwepo wale wasomaji wetu maarufu akina Balala, akina Hamidu, akina nani, mambo yamekuwa mazuri, lakini mimi nitanukuu. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Nabii Musa, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Andiko hili Wakristo wanalifasiri kwamba huyu nabii anayezungumzwa hapa ni Bwana Yesu. Subhanallah, si kweli, na si kweli kwa sababu haya maelezo hayawezi kukubalika kwa mtu mwenye kufikiria kidogo tu, hayakubaliki maelezo haya. Kwanza, Mungu anamwambia Nabii Musa, mimi nitawaondokeshea nabii. Hapa ni baada ya maneno ya wana wa Israeli, kwa sababu amesema wamenena vyema kusema walivyosema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, yani nitawaletea nabii kutoka kwa ndugu zao. Hawa wanaoambiwa hapa ni wana wa Israeli. Kwanza, huyo atakayekuja ni nabii la mwanzo, la mwanzo. Hakuna Mkristo yoyote duniani anayeamini kwamba Yesu ni nabii. Hilo la kwanza. Maana yake utabiri huu wa nabii kwa imani ya Kikristo hauwezi kukubalika. Wao ndo wanatakiwa wawe wa mwanzo kukanusha kwamba anayekusudiwa hapa sio Yesu, kwa sababu wao hawaamini kuwa Yesu ni nabii. Kwa hivyo huyu anayetabiriwa na Musa hapa ni nabii, lakini Mungu amesema atatoka miongoni mwa ndugu zao, miongoni mwa ndugu zao. Ndugu zao kina nani? Wanaoambiwa hapa ni wana wa Israeli. Kwa Hivyo kama anatoka katika ndugu za wana wa Israeli, maana yake hawezi kuwa Mwisraeli. Mungu angesema nitawaondokeshea nabii miongoni mwao, angekuwa Mwisraeli. Lakini miongoni mwa ndugu zao, huyo hawezi kuwa Mwisraeli. Ndugu za wana wa Israeli ni kina nani? Ambako kutoka huko atatoka huyo nabii. Galatia 4:21 Paulo anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, hamuisikii sheria? Maana imeandikwa, Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana. Yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Maneno haya husemwa kwa mfano, maana hawa ndiyo kama maagano mawili. Hapa Paulo alikuwa anawakusudia watoto wa Ibrahimu, Ismail na Ishaka. Hawa ndiyo ndugu. Hawa watoto wawili wameitwa maagano mawili. Ismaili alizaa masayidi 12, Ishaka alizaa Esau na Yakubu. Yakubu akazaa watoto 12. Kwa hivyo watoto wa Ismaili ndugu zao ni watoto wa Ishaka. Kwa hivyo watoto wa Ismaili ni kina nani? Ni Waarabu. Watoto wa Ishaka ni kina nani? Ndio wana wa Israeli. Kwa unapowaweka wana wa Israeli ukawatafuta ndugu zao, kwa sababu maagano ni mawili, Ismaili na Isaka. Wana wa Israeli wametoka kwa Isaka, ndugu zao watakuwa ni ndugu Waarabu, yani watoto wa Ismaili, hao ndio ndugu zao. Kwa hivyo Mungu anaposema kuambia wana wa Israeli, nitawaondokeshea, nitawaletea nabii miongoni mwa ndugu zao, huyo nabii hawezi kuwa mwana wa Israeli isipokuwa atatoka kwa ndugu za wana wa Israeli ambao ni Waarabu.
Qurani 10:94 nasema hivi: ikiwa unayo shaka katika hayo uliyoteremshiwa, waulize watu wasomao kumbukumbu za vitabu vya kale. Ndio maana shehe huyu anauliza maswali haya katika watu wasomao kumbukumbu za vitabu vya kale, na yeye mwenyewe anasoma miongoni mwa vitabu vya kale. Kwa sababu gani? Anamtafuta mtume wake katika vitabu vya kale ili akubalike kama mtume. Mtume hawezi kubalika kama hayupo katika vile vitabu na kumbukumbu za kale. Sasa huyu shehe kashagundua kuwa Muhammad hayuko katika kumbukumbu za vitabu vya kale kama nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Muhammad ukimtafuta ndani ya vitabu vya kale kama nabii na mtume wa Mwenyezi Mungu utamkosa, lakini ukimtafuta kama miongoni mwa nabii wa uongo ambao hawakupewa utume na Mwenyezi Mungu, ambao wamevaa ngozi za kondoo na ndani yao ni mbwa mwitu wakali, utawapata. Kwa hivyo Muhammad ndani ya Biblia yuko, lakini si kama nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini kama nabii wa uongo wa shetani ambaye hakutumwa popote kwa ushahidi na Mwenyezi Mungu. Sasa tuje katika hii hoja yako ya 18:18 Kumbukumbu la Torati. Jambo la kwanza umesema hivi, Torati hiyo Torati ilikuwa inamzungumzia nabii, na Yesu sisi wa Kristo hatumkubali kama nabii. Nani kasema sisi wa Kristo hatumkubali Yesu kama nabii ili Torati 18:18 isimzungumzie yeye? Kasome katika kitabu cha Yohana 1:45 utamkuta huyo nabii aliyetabiriwa katika Torati amejitokeza hapo, na yeye mwenyewe ni nani? Yeye mwenyewe ni Yesu. Kwa hivyo Yesu kama nabii anakubalika. Hoja yako ya pili katika 18:18 Torati unasema huyo nabii ni mfano wako wewe Musa. Kwa hivyo huyo nabii kwa sababu ni mfano wa Musa, ukaenda ukasema huyo nabii ataondokeshwa miongoni mwa ndugu zao. Hao ndugu zao sasa ukaruka mpaka kwa Waarabu. Kwa sababu gani umeruka kwa Waarabu, kwa Makureshi? Kwa sababu unataka huyo mtume atoke kwa Waarabu, halafu akitabiriwa akiwa ni Mwarabu atoke awe ni Muhammad. Umeshanoa. Wacha nikulete katika 18:2 ndo nikupeleke katika 18:18 nikuelezee hawa ndugu wa Waisraeli walikuwa wanatajwa hapa ni kina nani? 18:2 inasema hivi Biblia. Inasema wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao, Bwana ndiye urithi wao. Sasa Walawi wanaambiwa wasiwe na urithi miongoni mwa ndugu zao wale wa Waisraeli wengine. Je, hapo walipokuwa wanaambiwa wasiwe na urithi miongoni mwa ndugu zao, walikuwa wanamaanisha Waarabu? Hapana, walikuwa wanamaanisha nini? Yale makabila mengine. Lakini kwa sababu gani wewe umeruka kwa Waarabu? Kwa sababu unataka kumuingiza mtume wako hapa kwenye Biblia ili akubalike kama nabii na mtume wa Mwenyezi Mungu, na jambo hilo halitawezekana. Kwa hivyo Yesu kama nabii wa Kristo anakubalika kabisa 100%, na Yesu pia kama mtume anakubalika kabisa, kwa sababu Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu aliyetumwa kama mtume na nabii katika nyumba ya nani? Katika nyumba ya Israeli ambako injili ilianzia, kwa sababu injili ni nini? Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, halafu kwa Myunani. Kwa hivyo Yesu alitumwa kama nabii akaanzisha injili katika nyumba yake. Kwa hivyo Yesu anakubalika kama nani? Kama nabii, na Yesu pia anakubalika kama mtume. Kwa hivyo Yesu Kristo kama nabii anakubalika. Halafu kwa sababu gani? Huyo si Mtume Muhammad aliyetabiriwa hapo, na wala wale ndugu zao si Waarabu. 18:18 Kumbukumbu la Torati, reference yake nakupeleka wapi? Reference yake nakupeleka katika kitabu cha Matendo, Matendo 7 37 ambayo inasema hivi: Musa ndiye aliyewaambia Israeli, Bwana Mungu atawainulieni nabii. Sasa sikiza hapa, kati ya ndugu zenu kama mimi, nisikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Kwa sababu gani 18:18 Torati si Muhammad? Kwa sababu huyu nabii alikuwa katika kanisa jangwani. Sasa swali, je, mtume wenu Muhammad amewahi popote pale kuwa katika kanisa jangwani? Sasa ndugu zetu Waislamu walivyowanafiki, huyu huyu shehe hamkubali Paulo kama nabii wa Mwenyezi Mungu, na huyu shehe hayakubali maneno ya Paulo kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini leo hii amekuja kunukuu maneno ya Paulo kinafiki, kwa sababu hata anataka muingize Muhammad ndani ya Biblia ili akubaliki katika umma. Sikiza ile andiko alilosoma katika Galatia 4:21. Andiko linasema hivi: niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamwisikii sheria? Kwa maana imeandikwa kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana. Sikiza mstari wako wa 23 unasema hivi: lakini yule wa mjakazi alizaliwa katika mwili na yule wa muungwana kwa ahadi. Sasa hapa anakuja tena kututangazia kwamba kuna mtoto wa ahadi na mtoto wa mjakazi. Mtoto mmoja wa ahadi alikuwa ni nani? Ni Isaka. Na mtoto ambaye alikuwa si wa ahadi nani? Ni Ismaili. Kwa hivyo wewe shehe, leo hii unautangazia umma wa Kiislamu ya kwamba mtoto wa ahadi alikuwa ni Isaka. Hiyo ni Injili tayari umeanza kuhubiri huko, hakukufai shehe. Umeshauona kwamba Uislamu lazima nabii, ili nabii akubalike lazima aingie katika kumbukumbu za vitabu vya kale, lakini ukajua kwamba mtume wenu katika miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu ambao wametajwa katika vitabu vya kale hayumo. Ndio maana mnamtafuta sasa, mnadokoa dokoa kunukunuku maandiko kuja kupoteza umma wenu. Na nyinyi Waislamu ambao mnasikiza mwalimu kama hawa, kama huyu mwalimu anaweza kuongopea mchana kweupe hivi, je, akiwa misikitini huyu mnamkubali atakuwa anawafundisha nini? Waislamu, chanukeni, fungukeni akili, musisikize walimu, chukueni vitabu mujisomee wenyewe, msome yule nabii aliyetabiriwa katika 18:18 Torati, mumjue ni nani. Sasa hoja zake ambazo walikuwa anaendelea kusema ni kwamba yule amezaliwa na baba na mama na yule hakuzaliwa na baba na mama. Kwa hivyo Muhammad alikuja akazaliwa na baba na mama. Kwani Daudi hakujazaliwa na baba na mama? Kina Suleimani hakuja kuzaliwa na baba na mama? Na hao manabii wengine si walizaliwa na baba na mama? Wako manabii wengine ambao waliongoza pia vita. Je, kwa nini aliruka kwa Muhammad peke yake? Kwa nini asimtaje Daudi hapa? Kwa nini ataje Muhammad huko mbele mbele? Kwa sababu anatafuta kumuingiza Muhammad awe miongoni mwa nabii katika vitabu na kumbukumbu za kale. Anasema oh, Muhammad aliongoza vita na Musa aliongoza vita. Sasa nataka nikwambie hoja moja tu, hoja moja tu ambayo ni general, ambayo itakuwa inamfananisha Yesu na Musa. Nikwambie tu tena moja. Musa alipozaliwa katika kule nchi ya Misri alipata ndugu zake walikuwa wako katika utumwa. Halafu Yesu pia naye alipozaliwa katika mwili alipata pia hawa wanadamu walikuwa wako katika nini? Wako katika utumwa. Sasa wale wa Misri kule walitolewa katika utumwa wa kibinadamu wakapelekwa kwenda kumwabudu Mungu katika sehemu nyingine, lakini sisi Wakristo pia nasi tunatolewa katika huu utumwa wa dhambi na tunaenda tena kumwabudu Mungu wetu katika raha. Utumwa, utumwa. Kwa hivyo Yesu alipokuja alipata watu walikuwa katika utumwa wa dhambi, na Musa alipokuja aliwapata watu wako katika utumwa nini? Wa kibinadamu. Yesu akawatoa katika utumwa wa dhambi na Musa naye akawatoa katika ule utumwa wa kibinadamu. Kwa hivyo Yesu na Musa wote walikuja kutoa watu katika utumwa.